Sindano. Anasema mganga alimwongeza sindano kwa juu, wakaomba madawa, madawa zikaanza kuingia zenyewe. Si ndio? Sasa kwa hiyo kama ziliingia kwa nguvu ya giza na sasa anamkiri Kristo, Yesu ni Yehova, zinatoka kwa nguvu ya nuru. Miezi 8 alikuwa ananiambia kwamba baba, sio ni mwaka, ha? Mimi nimefilisika, magari matano ya kutembelea, viwanja, saluni si ngapi, manyumba zaidi ya matano, ni kwa miezi 8. Siko namuelewa. Viwanja zaidi ya 40. Sasa aliuza saluni, saluni imekuwa milioni 48, yeye ameuza milioni 6, si milioni 6. Gari kama ya jetu, yeye ameuza milioni 4.5, gari namba B. Yeye anunua si milioni 6, si 20 na ngapi? Fire name. Asante Yesu. Be free in Jesus name. Lakini mali ilipoamua kuondoka, mali akazuia mali, na vitu mali, ulizia stori zake mali Yesu. Mali yote ikaisha. Hatuwezi kuweka timing mpya alafu Yesu akashindwa tena baadaye. Itaeleweka. Mali. Mimi niombe. Au hapo ulipo kubwa.
Agnes, Agnes, Agnes Nakulwa.
Dada, sema Agnes na Kurwa. Shetani toka.
Shetani toka.
Mimi namtaka mume wangu.
Mimi namtaka mume wangu.
Wewe ni Emanueli, Mungu tunakusifu, Mungu wa
Emmanuel, watu wa Mungu, kwa majina yangu naitwa Kurwa Daniel Nigo, muumini wa kanisa la Mtume Paulo tangu mwaka 2022. Nilikuwa mfanyabiashara, pia nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni za Clearing and Forwarding. Kuna kampuni ilikuwa inaitwa Transpac Tanzania Limited ambayo nilikuwa meneja msaidizi tawi la Sirari wilaya ya Tarime. Hapa kanisani nilielekezwa na rafiki yangu ambaye rafiki yangu tulifahamiana tukiwa Sirari, akiwa kama ofisa mwandamizi wa kituo cha forodha cha Sirari. Kwamba nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa mfanyabiashara. Kwa kifupi, chanzo cha matatizo, kuna ajali nilipata. Baada ya ile ajali kunipata ya kumgonga tuseme kwamba mtembea kwa miguu, ndio hapo matatizo yakaanza kunifika, ikiwa ni pamoja na kuacha kazi. Na kazi sio kwamba nilifukuzwa, ila katika hali ile ya kuendelea na kesi nikajikuta kama nimepata msongo wa mawazo, mambo yakawa mengi, nikajikuta mimi mwenyewe sihudhurii kazini, nikipigiwa simu sipokei simu, nikajikuta tu na nawaambia kwamba sitaki kazi yenu na nahitaji kusimamia biashara zangu. Basi nikawa tumeachana hivyo. Kwa kweli walijitahidi kunitafuta sana, na hata kwenye kuhudhuria kwenye matatizo yangu, kwenye kesi yangu, walikuwa wananisapoti na kunisihi nirudi kazini niendelee na kazi, lakini mimi sikuwa tayari. Nikamwambia siko tayari kuendelea na kazi, naomba tu nisimamie biashara zangu. Basi kwa sababu nilikuwa na makosta maisi, nilikuwa na kambi za uvuvi, nilikuwa na mababa shop, nilikuwa na M-Pesa, nilikuwa na nimewekeza kwenye viwanja mbalimbali, kwenye mashamba. Kwa sasa akili yangu ilikuwa imefocus kwenye vitu hivyo, nikaamua tu kuacha kazi. Baada ya kuacha kazi, ndo sasa yakawa yamejitokeza matatizo kama ya biashara kuanza kuyumba na mikosi kuanza kujitokeza baadhi ya biashara. Kwa mfano kama biashara ya uvuvi nikaanza kupoteza, ikiwepo kupoteza baadhi ya mali na kesi nyingi nyingi, kwa mfano kama kesi ya kuwa na nyavu haramu, kubambikiziwa kesi mbalimbali na Barbershop, baadhi ya vitu kuungua, yani mambo yakawa mengi mengi, M-Pesa poteza, kama ilifikia kipindi nikapoteza zaidi ya milioni 8. Mtu akafika akanidhulumu, yani kama utapeli, akatapeli zaidi ya milioni 8, na gari zikawa zingine zinanoka, zingine zinapata ajali, kwa mambo yakawa hivyo.
Na tokea sasa umemgonga huyo mtu na haya mambo kuanza kutokea na hizi mali kuisha, ilichukua muda gani hasa hizi mali kuisha zote?
Mali ilichukua dakika kama miezi 8 tu. Miezi 8 ikawa inatokea moja baada ya lingine. Kwa hiyo nikajikuta sasa nikawa mtu wa kuanza kuhangaika kutafuta msaada kwa waganga mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti ama kuokoa baadhi ya mambo yangu ikiwemo biashara.
Na kwa sifa tu na utukufu wa Mungu na wale wote wanaotazama asubuhi hii, hao ulioambatana nao sasa, kwanza turudi hapo, unaweza kuwatambulisha kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Ndio. Huyu hapa ni mke wangu anaitwa Agnes Agustine au Mama Dori, Mama Dorini. Huyu hapa ndo mtoto wangu wa kwanza anaitwa Dorini Kulwa. Huyu hapa anaitwa Venus Kulwa mdogo. Huyo mwingine anaitwa Victoria Kulwa. Yule anaitwa Gladness Kulwa, na kuna mwingine ambaye anasoma boarding anaitwa Evans Kulwa ambaye amempeleka shule, ameenda tangu Jumatatu.
Tumshangilie Mungu kwa utambulisho huo. Sasa mali zikaanza kutawanyika, familia nayo ikatawanyika sasa.
Ya familia nayo ikatawanyika na nikaanza kuuza baadhi ya mali zangu ikiwemo mashamba, mifugo, nyumba, kwa sababu hata ile kesi ilinisumbua. Nikawa napambana, biashara moja ikiyumba najaribu kupunguza baadhi ya mali kusudi niongeze mtaji huku, na watoto wangu karibia watatu, tuseme watatu walikuwa boarding. Kwa hiyo nikawa najaribu kuuza baadhi ya mali ili waendelee na masomo, na huku nikipunguza makali ya kesi na mambo mengine. Sikufanikiwa, na badala yake kila kitu kiliisha. Nilianza habari za kutafuta waganga. Ni kwa kweli nilihangaika sana, nikawa mtu wa waganga huku na kule kwa ajili ya kujaribu kujinusuru na hiyo hali na kudhibiti baadhi ya mambo, lakini ilishindikana. Nakumbuka kuna mganga mmoja ambao sitomsahau, nilipelekwa na rafiki yangu, nikaenda kwa mganga, akaniambia, akanieleza kuwa wewe umewahiwa, kubali. Nakumbuka huyo mganga ndo aliniambia kwamba kubali kwamba umewahiwa, naona kila kitu kitaisha. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na bado na nyumba tatu, nina magari mawili, nina hiyo barber shop. Akasema kikubwa, naomba kama unasali mrudie Mungu angalau uweze kusali, lakini vinginevyo sioni chochote. Usipokuwa makini unaweza ukakosa hata ndani. Kwa hiyo mimi nikaona kama huyu ananisumbua, na akaniambia kabisa, usipo na hii kesi usione kama kesi ndogo, hii kesi inaweza kusambaratisha mpaka familia yako na ukakosa mwelekeo. Kwa hiyo kesi ni ngumu, na sio kesi tu ya kusema kwamba labda itaisha, lakini wametarget kukumaliza kabisa na kukufunga. Kwa sasa mimi aliponiambia hivyo, sikumwaga hata kumwaga, nikatembea nikaangalia tena sehemu nyingine. Tukio ambalo nakumbuka nilikuwa nadaiwa na benki ya CRDB kama milioni 8. Wakawa wamenitafuta sana. Baadaye wakapata taarifa zangu, lakini wakanitembelea hadi nyumbani, tukaenda ofisini. Basi mimi katika kile kikao tukazungumza habari ya kumaliza lile deni. Nikamwambia mimi sifurahii kuishi Mwanza. Mimi Na natamani nitoke mkoa wa Mwanza niuze mali zangu. Na mimi ninachoona, kwa sababu hii nyumba ambayo nilikuwa nimeweka kwa ajili ya mkopo, nilikuwa nimekopa zaidi ya milioni 70. Ni nyumba yangu. Kwa hiyo sasa ikawa imebakia kama milioni 8. Nikamwambia mimi naona hii nyumba niiuze ili kusudi niweze kumaliza mkopo wenu, alafu mimi nahama kabisa mkoa wa Mwanza, nihamie Dar es Salaam nikaendelea na mambo yangu. Kwa hiyo pale walisikitika sana, akasema sisi hatushauri huo ushauri wako, hatuwezi kuupokea. Nadhani ungeweza kufikiria vitu vingine, kitu kingine cha kuweza kumaliza mkopo, lakini nyumba yako ina thamani kubwa, tusingeweza kuiuza kwa ajili ya shilingi milioni 8. Lakini pia hatuoni sababu ya kuuza, mambo yapo na binadamu tunajua matatizo. Kwa hiyo nikawaeleza, nikajaribu kujieleza, wakakataa kabisa. Na nadhani tulizungushana zaidi ya wiki moja, lakini ikawa nimefanya maamuzi, nikaforce. Kwa ile nyumba ikawa imeuzwa, na kwa sababu hati ilikuwa CRDB, nikawa nimeuza ile nyumba, nikamaliza deni lao na nikawa nimetoka kabisa mkoa wa Mwanza, nikawa nimehamia Kahama, kwa sababu kuna baadhi ya mali zangu zilikuwa Kahama ambazo nilikuwa nategemea kwamba ningeweza kuziendeleza. Mimi bwana kaka nilikuwa na magari zaidi ya 7. Nilikuwa na Toyota Coaster, nilikuwa na IS 3, nilikuwa na 4, nilikuwa Caldina, nilikuwa na Spacio, nilikuwa na 4, nilikuwa nazo mbili, old model na new model. Pia nilikuwa na Mazda Bongo mbili. Baraka nilikuwa na viwanja zaidi ya 43 na mashamba nilikuwa na mashamba 9. Alafu na mifugo ya ng'ombe nilikuwa na mifugo 68 na mbuzi 17. Na pia nilikuwa najihusisha na ufugaji wa kuku. Nilibaki na huyu binti na yule mtoto ambaye yuko boarding.
Ndio.
Ya hao wengine wakawa wameondoka na mama yao.
Na maisha yakawaje sasa? Ulikuwa unaishi wapi sasa? Maanake nyumba umeuza tayari na kila kitu kimeisha.
Kwanza baada ya kuuza ile nyumba, nilivyo tukaenda kuchukua nyumba ya kupanga Kahama, nikamwambia kwa sababu kuna baadhi ya mambo walikuwa wameniambia, hasa waganga kama watatu, wakaniambia kwamba kwanza wakaniambia kwamba hii pesa uliyoiuza nyumba hutoweza kukaa nayo, labda sasa mke wako ndo afanye biashara, lakini wewe usijihusishe sana na biashara. Kwa hiyo mimi nilipoenda kule Kahama nikamwambia mwenzangu afungue biashara ili mimi nizidi kupambana, kwa sababu vita nilikuwa na mimi ndio nilikuwa naiona. Kwa hiyo sasa mwenzangu akajaribu kufungua biashara, lakini biashara haikuenda vizuri. Ndio baadaye tukawa tumerudi Mwanza, tukakumbuka kwamba kuna nyumba ambayo niliwahi kuinunua kama milioni 13, nikawa nimeitelekeza zaidi ya miaka 6. Kwa hiyo sasa ndo nikamwambia mwenzangu hapa mambo yameshagoma na hii biashara haiendi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tuweze kurudi kufikiria baadhi ya ushauri wa watu, tukae tutulie, turudi kwenye nyumba yetu. Ndio tukawa tumerudi kwenye hiyo nyumba ambayo tulikuwa tumeitelekeza zaidi ya miaka 6 ambayo iko hapa Kiseke kwa mganga. Kwanza baada ya kufika Kahama, mwenzangu akawa ameshuhudia habari za Mwamposa. Mimi nikawa nimeenda kwa Mwamposa. Kwa Mwamposa pale kama nikakaa zaidi ya mwezi mmoja. Nikarudi na maji na mafuta, tukawa tunayatumia kama familia, lakini sikuona mafanikio. Nikawa tumehamia Mwanza, tulipohamia Mwanza, na kipindi hicho nilikuwa sihitaji hata kuwasiliana na mtu yoyote. Laini zangu nilizokuwa nazitumia nikawa nimezihifadhi, nikawa nimefungua laini mpya. Lakini kuna siku moja ikatokea, nikasema ngoja nichukue laini mojawapo niweke kwenye simu. Ndio nikaweka hiyo laini. Bahati nzuri ndo akanipigia huyo rafiki yangu, akaniambia ananitafuta sana. Nikamwambia uko wapi? Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia niko airport, naomba nikuone. Ndio nikawa nimeelekea pale airport, amenipokea, tukaongea naye zaidi ya masaa 10. Akaniambia sasa wewe unafikiria nini? Nikamwambia mimi nafikiria kurudi tena kwa Mwamposa. Inawezekana kipindi kile nilikuwa sina imani, lakini sasa hivi naona akili yangu natamani kurudi kwa Yesu, kwa sababu sioni cha zaidi Kila kitu kimeisha. Kwa hiyo nikamuomba kama kuna uwezekano anisaidie nauli nikapige kambi kwa Mwamposa, ambapo huyu hapa nilikuwa nimeshamwandalia mazingira akaishi na shangazi yake ili mimi niende kwa Mwamposa. Akasema sasa kwa Mwamposa usiende, pale hapo hapo ulipo jirani yake kuna kanisa inaitwa kanisa la Mtume Paulo, na namba ya mtumishi ninayo, isipokuwa akanipa utaratibu akanielekeza. Basi ndio nikawa nimefika hapa.
Ukafika mahali hapa sasa, tumeshuhudia katika klipu ambayo tulicheza mwanzoni kabisa, Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi akapata kibali cha kukugusa. Kwanza ulipofika hapa ulijisikiaje kabla hata hujaguswa?
Kwanza namshukuru Mungu, nimefika hapa sina amani kabisa. Nimefika hapa mambo ni mengi, nimejaa mawenge, yani kila kitu, yani kila mtu namuona mbaya, yani si nisemeje, lakini nilipokanyaga tu hapa hivi kabla hata ya kuonana na mtumishi, kishangaa nikaanza kupata amani, nikajikuta tunajihisi amani fulani. Baada ya kumuona mtumishi akanipokea, tukazungumza. Nakumbuka hata huko Kahama tulikuwa na nyumba tumeijenga, lakini hatujaipaua. Sasa yenyewe ikawa tunaiuza kwa kasi, lakini sasa tunatumia waganga mbalimbali, haiendi. Nikafika hapa cha kwanza, kwa sababu sikuwa na mahitaji hata ya kuhudumia huyu mtoto, watoto wangu ambao nilikuwa nimebaki nao na mimi mwenyewe. Nikazungumza na mtumishi, mtume wa Mungu akanambia, mwanangu, na nadhani cha kwanza usimame ushukuru Mungu kwa sababu afya ipo, uzima upo. Usifikirie sana habari za mali, simama utumikie Mungu. Lakini pia kwa sasa hivi inabidi sasa tusimame, tumuombe Mungu, tumlilie Mungu, na usiwazie sana habari za biashara na habari za kazi. Mungu atakutetea. Nikamwambia baba, lakini sina chochote, kuna nyumba nimeijenga Kahama, nahitaji niiuze. Lakini nyumba hiyo pia ilikuwa na mkopo, nafikiri ilikuwa tumebakiza kama 800,000. Akanambia mimi siwezi kuomba tena kuuza vitu, mimi naomba nizuie. Nikamwambia baba, naomba usizuie kwa sababu nina watoto ambao wanasoma na hawana mahitaji. Na tulikuwa tumeshapeleka waganga na madalali wakapeleka waganga mpaka imeshindikana. Kwa hiyo akaambia bwana, kwa sababu ya hiyo nitauza, lakini pesa tutakayoipata usifanye biashara yoyote, tuzidi kumlilia Mungu atengeneze njia. Kwa hiyo siku hiyo hiyo, baada ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikawa nimepata wateja, kitu ambacho kilikuwa kimeshindikana kabisa.
Umesema ilikuwa imeshindikana na mlikuwa mmepeleka waganga na madalali wanapeleka waganga kwenye ile nyumba. Kwa nini mlikuwa mnapeleka waganga badala ya kupeleka wateja?
Asante. Tulipeleka waganga kwa sababu wateja walikuwa hawapatikani. Kwa hiyo tukipeleka, akienda mteja mnakubaliana, muda mfupi anabadilika. Nasema oh, si nyumba hii nimeambiwa ina shida, si na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyumba tulitangaza zaidi ya mwaka, tunashusha bei kiasi kwamba nyumba ilikuwa imeshafikia thamani ya milioni 17, yaani nikawa nauza hata milioni 2. Nilipata milioni 2.
Yaani unauza mpaka milioni 2 lakini wateja hawapatikani.
Patikana.
Unapeleka waganga lakini wateja hawapatikani.
Hawapatikani. Mteja niliyompata akawa amesema milioni 6.
Nini?
Nikamwambia mtume wa Mungu, mtume wa Mungu akasema, mbona naona kama mwanangu nadhulumika? Hebu subiri kwanza. Nikasubiri. Sasa na mimi nilikuwa na hamu sana, angalau nipate milioni 6. Baadaye tena jioni huyo mteja akawa amepanda mpaka milioni 9. Nikamshirikisha mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akasema, mwanangu, mbona naona hii nyumba ni ya kifahari sana, unaweza ukavumilia angalau? Nikamwambia baba, nina hali ngumu. Baadaye kesho yake huyo mteja akawa ameshafika, akafika milioni 11.
Mpe Mungu sifa na utukufu. Ndio. Ndio.
Basi Nikamrudia baba, nikamwambia baba, amefika 11. Sema, mwanangu, moyo wako umeridhika? Nikamwambia baba, nimeridhika. Kwa sababu babangu anaumwa sana na mimi ndo nategemewa. Kwa hiyo na watoto wake mwisho, naomba kibali. Basi akanitumia, nakumbuka akanitumia fungu Mwanzo 28 ndani kuanzia mstari wa 16. 16, 14, 16. Nikaenda nayo lakini sikuelewa. Aliniuliza tu moyo wako umeridhika? Umeridhia? Nikamwambia baba, moyo wangu umeridhia. Akanitumia hiyo Mwanzo 28 14 mpaka 18. Kafika salama, nikafanya biashara. Maliza kufanya biashara, nikamwambia baba biashara imeisha. Akanitumia tena Mwanzo 28 kuanzia mstari nadhani 18 mpaka 22 sikosei.
Ndio.
Basi nikatembea na hilo neno, nikamshukuru Mungu.
Mshangilie Mungu aliye hai. Kile kilichokuwa kimeshindikana kwa kila njia ya kibinadamu, alipofika katika madhabahu hii ya kanisa la Mtume Paulo, ndani ya siku 3, ndani ya siku 4 biashara ikafanyika na akawa ametatua changamoto yake. Ndiyo, tunaendelea.
Kwa kweli ni mambo mengi ambayo Mungu amenitendea. Binafsi nilikuwa na changamoto kubwa sana mimi mwenyewe katika mwili, nilikuwa naumwa, mambo hayasongi. Hata mtoto wangu huyu alikuwa anahangaika sana sana. Huyu naye alikuwa anaumwa, na hata yule aliyeko boarding alikuwa anaumwa, na hata shule hawasomi. Kwa hiyo cha kwanza ni Mungu kunifungua kiafya na kunifungua kiufahamu. Na watoto wangu wakaanza kufunguliwa, wakaanza kwenda shule, na hata yule wa boarding Mungu akafungua milango akarudi shule.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Na labda tu kwa sifa na utukufu wa Mungu, umesema kuhusu masuala ya kiafya na kimwili. Tumeona katika deliverance yako kuna sindano zilikuwa katika mwili. Ulizipata wapi hasa hizo sindano na ilikuwaje hasa zikaingia mwilini?
Hizi sindano kuna mganga aliniwekea, aliniambia kwamba ili kusudi tuweze kusaidia zaidi, cha kwanza tupunguze vita. Kuna mashambulizi, kwa sababu mimi nakumbuka zaidi ya waganga wanne nimeenda, nikifika mimi wale waganga wote walikuwa wanaugua. Yaani wanaugua kama mtu ana msururu, kama mganga ana msururu wa wateja, wateja wanakata.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mganga mmoja nakumbuka nilikaa kwake zaidi ya mwezi mmoja na nusu, akawa ameugua kabisa, nusu kufa. Kwa kweli aliugua sana.
Na wewe unamwangalia tu.
Na mimi namwangalia.
Ehe.
Nakumbuka akaita, akashirikisha wenzake, akaita baadhi ya waganga wenzake kama watatu, wakakaa kama jopo hivi, wakawa wanajaribu kuelezea mambo pale. Mimi sasa nilikuwa nimetoka, nakumbuka nilikuwa nimetoka, nimezurura zura mtaani. Sasa kumbe mpango wao alikuwa ni kwamba mimi nirudi nyumbani, kwamba huyu jamaa hatutamuweza, arudi nyumbani na mashambulizi makali.
Kwa hiyo nani Kulwa, wakati ukiwa pale na mganga yule anaanza kupata shida, wao waligundua kwamba wewe ndio sababu.
Ya, aligundua kwamba mimi ndo sababu, kwa sababu vita ilikuwa ni kali kali sana.
Ndio. Ehe. Kwa hiyo wakaanza kufanya utaratibu wa kukuhamisha urudi utoke pale.
Ya.
Ehe.
Kwa basi nadhani kulikuwa na namna ya hujuma, yani kulikuwa, yani nilichofikiri kwamba sio kwamba kufikiri, nilichokibaini siku hiyo katika maongezi na mtu mmoja akawa amenitoa akaambia ulikuwa ni mpango wa kukubaliana na wale ambao wananishambulia mimi, yaani kwa maana kwamba mimi niuzwe, ndio kilichopo, yaani wakubaliane na wale ambao ni maadui zangu kwamba waniachie wafanye biashara. Kwa hiyo kuna mwanamke pale kati ya wale akawa amenistua, akanambia usilale hapa, akawa amenipa connection ya mganga fulani, ndio nikawa nimeenda kwa yule mganga. Akafika pale ndo akawa amenifanyia vitu fulani, akaniambia cha kwanza na kuficha. Sasa ananifichaje? Yeye anafanya mambo yake ikiwemo kutengeneza kunipiga chale, Sikujikana, kuanzia leo mimi sio Kulwa. Alinipeleka sehemu, akaniambia cha kwanza jikane majina yako yote, kuanzia leo wewe sio Kulwa, wewe ni Abdalla. Kwa hiyo nikafuata hivyo basi.
Ndiyo.
Matukio hayo yalikuwa yanafanyika kwa tafsiri ya kwamba anakuficha sasa, yoyote anayekutafuta asiweze kukupata.
Yeah.
Kwa hiyo ulipobadilisha sasa jina ukawa Abdalla, kujificha vile, mambo yakarudi kwa sawa sawa au ikawaje?
Yeye kwanza alikuwa amesema kwamba ananificha. Cha kwanza mashambulizi yalipungua kwa sababu zaidi ya miezi miwili nilikuwa napewa dawa kali. Nakumbuka mganga ana dawa, alikuwa na dawa zaidi ya 4 za kupiga chafya. Sikuweza kupiga chafya. Yaani hata ile dawa akipuliza tu kanisa zima unapiga chafya, lakini mimi nilikuwa sipigi chafya. Kwa hiyo cha kwanza akaniambia wewe, yaani wewe ni Mungu tu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ili tupunguze makali, cha kwanza nikufiche. Kwa hiyo aliponificha, nashukuru Mungu nikaanza sasa kupata hisia za kuanza kupiga chafya na mambo mengine, mwili kupata nguvu.
Kwa sifa na utukufu wa Mungu tu, watazamaji wengi wanauliza hapa, zile sindano ziliingiaje sasa mwilini sasa?
Hizi sindano ni package. Sindano kulikuwa na nyembe na vitu kadhaa. Nyembe nilitafuna, sindano zikaingizwa. Na sindano
Twende pole pole sasa hapo kwamba ukafika kwa mganga ikawaje, akaandaa nyembe hizo. Tusimulie kidogo hapo kwa sifa na utukufu wa Mungu na watazamaji wetu haya maswali yaweze kupungua. Ilikuwaje yani ukafika kwa mganga sasa ikawaje? Tena akaandaa hizo nyembe ikawaje? Tusimulie ilivyokuwa hasa.
nilipofika kwa mganga, cha kwanza kama nilivyosema ni kunificha. Baada ya kunificha ni kuniwekea kinga za aina mbalimbali. Kwanza niliambiwa kwamba huko nilikuwa na ajali, nina kesi. Kwa hiyo kule mapambano yalikuwa makubwa sana, mapambano ya kiroho na ya kimwili, sababu nilikuwa natumiwa na jumbe mbalimbali. Kwa hiyo sasa nilifichwa kwanza kiroho, halafu nikafichwa, nikatengenezewa na kinga ya kimwili. Kwa kinga ya kimwili sasa ndio nikawa kwamba kwanza kuna majini, yani kuna makombora kama majini yanatumwa. Na nakumbuka nimelala na mke wangu, niliwahi kupigwa kombora namna hiyo nikadondoka bafuni.
Yaani umelala naye kitandani alafu ukapigwa kombora ukaangukia bafuni.
Hapana, nilisikia haja ndogo.
Ndiyo.
Kwenda washroom, nafika bafuni, nikaona kama mtu amenipiga mtama. Kwa hiyo nikadondoka, shangaa damu zikachuruzika, nikawa nimepata mchubuko.
Nami nakaribisha katika ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo. Ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25. Njoo na ndugu yako, njoo na mume wako, njoo na mke wako, njoo na jamaa yako, ili tushuhudie ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Sisi hatukujui, wewe hutujui. Tumeshuhudia mengi Mungu anayetenda. Kwa hiyo tunashauri usije peke yako, njoo na jamaa yako na ndugu yako, ili lote atakayotokea aweze kuhadisia. Mungu akubariki na tutakaribisha.